Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Marekani imefungua mfumo mpya wa kusajili kwa kutumia alama za vidole watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ili kupata takwimu sahihi za maambukizi ya UKIMWI nchini. Akifungua mfumo huo na kukabidhi vifaa maalum vya kusajili watu wenye maambukizi ya VVU kwa alama za vidole, mkurugenzi wa shirika la Walter Reed Tanzania Daktari Mark Wida amesema
This equipment will help the government of Tanzania to make data-driven decisions about HIV and also be able to store the data confidently and confidentially going forward.
Vifaa hivi vitasaidia serikali ya Tanzania kufanya uamuzi sahihi kuhusu suala la maambukizi ya HIV na pia kusaidia kuweka takwimu za kila siku za maambukizi ya UKIMWI.
Kwa ujumla mfumo huu unakuwa na kompyuta, unakuwa na hii device yenyewe ya biometric, lakini pia ili uweze kufanya kazi kuna vitu vingi lazima tuvisupport kama kufundisha watu wa huduma waweze kuelewa jinsi ya kuvitumia, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna hizi kompyuta zinafanya kazi na zina mtandao wa internet kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli. Zindua leo kwa mkoa wa Mbeya, lakini kwa niaba ya mikoa mingine pia ya Songwe, Rukwa na Katavi ambapo nao pia tayari tunaendelea na kutoa hizi devices. Na hii ni juhudi za serikali katika kuhakikisha tunapata takwimu ambazo ni za usahihi ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kama vituo vyote ambavyo HFMRI tunavisupport ambavyo jumla ni 392 kwenye eneo la Southern Highlands au nyanda za juu kusini.
Mpango huu pengine ulianza lini na mnategemea kufikia lini nchi nzima? Kuna maeneo mengine pia mmeshamaliza hapa pa mwisho ama mmeanzia hapa Mbeya?
Tumeanzia mkoa wa Mbeya na actually ilitakiwa tuanze toka mwezi wa 7. Tumechelewa kidogo kwa sababu ya mchakato wa manunuzi na kupata hizi devices kutoka nje ya nchi, lakini tuna plan mpaka mwezi wa 11 tu tumekwisha maliza vituo vyote ambavyo tunavisupport kwenye hii mikoa ambayo nimetaja.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya Daktari Elizabeth Nyema anasema katika maandalizi ya kuanzia matumizi ya mfumo huo tayari vifaa hivyo vimeshasambazwa kwenye vituo zaidi ya 60 vya kupimia maambukizi ya UKIMWI mkoani Mbeya.
Biometric itatusaidia sana halmashauri, mikoa, lakini nchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba changamoto tuliyokuwa nayo ya mteja mmoja kuweza kuchukua dawa maeneo mawili au kupata huduma maeneo zaidi ya mawili, lakini kwa sasa kwa kutumia biometric, kwa mfano mimi ni mkoa wa Mbeya, manake nimerejista watu wangu wa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini anapotoka mtu kutoka Songwe, kutoka Bukoba, kutoka Mwanza, manake ninapomrejista kwa fingerprint, manake naona alikuwa registered Mwanza. Kwa manake hawezi kupata huduma mbili sehemu yoyote, atapata huduma moja kwenye eneo moja kwa wakati mmoja na ndani ya nchi moja. Biometric utatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba hakuna double entry au double registration, kwa sababu tunapokea wateja mbalimbali. Kuna wateja ambao wanatoka mkoa wa Mbeya wanapata huduma, lakini kuna wateja watatoka Songwe. Anapofika Songwe, maana yake inawezekana hapa tukawa hatujamregister, lakini kwa kutumia biometric tukiingiza namba yake na tukaweka fingerprint, kama atakuwa amekuwa registered Songwe, tutamuona kwenye mfumo. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuondoa wale wateja ambao wanajiregister au wanapokelewa kwenye entry mara mbili mbili. Kwa hiyo tutakuwa na mtu mmoja kwa wakati mmoja ndani ya nchi. Shukuru sana kwa msaada huu wa kufunga biometric katika vituo vyetu. Mkoa wa Mbeya tuna vituo 170 na mpaka sasa tumeshafunga vituo 60, maana yake tier 1 na tier 2, lakini tunaendelea na utaratibu wa kufunga. Tunaendelea kushukuru sana kwa niaba ya serikali, Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwanza kitatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata takwimu zilizo sahihi za watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, lakini pia katika kupanga mipango, tutapanga mipango yenye tija, maanake tutakuwa na uhakika ya namba ya wateja, lakini tutakuwa na uhakika wa kuagiza dawa kwa uhakika. Lakini pia kuna mipango ile ambayo tunataka kufanya kitu kwa priority kubwa, maanake tutaweza kutumia takwimu tulizonazo na zikatusaidia kupanga mipango yenye tija.
Mtu mwingine angependa kufahamu ili ni hii initiative ni ya mkoa wa Mbeya tu peke yake au ni wazo la kitaifa, labda malengo, labda lianzia wapi na kwa nini sasa hivi linafanyika Mbeya?
Hili ni wazo la kitaifa na unaweza ukaona kupitia wadau wa maendeleo, PEPFAR ni mmojawapo kupitia WaterAid ameweza kusupport HJFRI kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya pia tunafunga hivi vitu. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba na sisi mkoa wa Mbeya tunaingia kwenye biometric.
Labda hali ya UVI ikoje sasa, kwa sababu tayari mmeweza kupata takwimu, lakini tunajua kwamba yako makundi tofauti tofauti katika umri huo, pengine labda kidogo hali ikoje sasa tuambie.
Hali ya ugonjwa wa UKIMWI kama tunavyoona, kwa kweli mapambano yanaendelea Na unaweza ukaona hata trend ya ugonjwa unapungua, lakini tuna changamoto katika kundi la miaka 15 mpaka miaka 24. Hili ni kundi ambalo ni la adolescents ambao tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunatengeneza clubs, tunakuwa nao kila Jumamosi, tunapeana maelekezo na unaweza ukaona tunafundishana jinsi ya kunywa dawa, na wao wanatoka kama expert client kuhakikisha kwamba wanafundisha wenzao jinsi gani wanaweza wakaishi na maambukizi ya virusi.
Kutokana na mfumo huo kuwezesha watu wenye maambukizi kupewa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi wakiwa nje ya vituo walivyosajiliwa mahala popote nchini, baadhi ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanaeleza umuhimu wa mfumo huo.
Mimi naitwa Ali Mkafwila, lakini niseme tu kuhusu habari ya mfumo mliotuletea kidogo utatusaidia kwanza kupunguza wale LTF. Mwingine anaweza akatoka hapa akaenda kituo kingine akaenda kuanza upya tena huduma, lakini akienda kule akianza huduma inapoingia kwenye mfumo itamsaidia mtu kuonekana. Lakini kuna wale watu ambao wanakuta amepoteza kadi, anaogopa kurudi kwenye kituo, anafikiri kwamba labda akirudi kuna kitu chochote kinaweza katokea juu yake. Unaona? Kwa hiyo akienda kule hata kama anaanza huduma nyingine mpya, tayari anaonekana yuko kwenye mfumo anapata huduma mkoani. Kwa hiyo nafikiri itatusaidia sana.
Kwa hiyo kwamba zamani kwamba mtu akipoteza kadi ndo anakata tamaa moja kwa moja.
Anakata tamaa moja kwa moja. Kwa mfumo wa zamani ilivyokuwa, kwa mfano mtu amepoteza kadi, bahati mbaya tu.
Iwe.
Sasa ile hofu ya kusema ngoja ni nani niende mkoani labda atanisema. Lakini kumbe sio, ila hofu yake tu. Anaona sasa ngoja nikaanze huduma sehemu nyingine. Lakini sio hivyo tu, kuna mtu anakuta anapata huduma hapa mkoani, amesafiri labda ameenda Songea. Amefika Songea kule, amechukua mara ya kwanza, amechukua mara ya pili, mara ya tatu amkatalia kuchukua dawa, anaomba urudi kwenye kituo chako. Anaona sasa ili mimi utaratibu wangu uende vizuri nipate dawa, anaenda kupima tena upya. Anaanza kwanza huduma ya dawa upya. Kwa hiyo itasaidia kupunguza hizi changamoto.
Isi Mwinamila, expert client hospitali ya mkoa. Kwa mara ya kwanza zamani kwa kutumia kadi tulikuwa tunapata changamoto hasa kwenye kuwapoteza wateja, yani LTF, lakini sasa hivi kwa mfumo huu wa alama za vidole utatusaidia kupunguza LTF, pia kupunguza mishap. LTF ni mteja ambaye amepotea kwenye huduma kwa muda wa siku 28 na kuendelea, huyo tunamwita LTF. Hii itatusaidia kwa sababu akibonyeza kwenye alama za kidole kule pia ataonekana. Kwa hiyo ataonekana dawa anazotumia na pia ataonekana huduma sehemu anayochukulia. Ndio.
Lakini huoni kwamba mfumo huo ukionekana kule atapewa pengine dawa tofauti na huku, au itakuwaje?
Hapana.
Au ndio itaisha?
Ieleze vizuri, ieleze kwa kirefu.
Mfumo huu utatusaidia mteja kupata dawa zake kwa usahihi na dawa anazotumia, hata kama atakuwa amesahau kadi au amepoteza kadi, ni rahisi pia kupata dawa zake anazotumia kupitia mfumo huu wa alama za vidole. Ndio.
Hii ni Ulingo TV. Usiache kukomenti na kusubscribe.